Tusonge mbele katika sehemu ya 14 ya simulizi yetu hii ya Binti Tausi. Lakini kabla ya kusonga mbele, nikukumbushe pale ambapo tuliishia katika sehemu ya 13. Tulipoishia ni pale ndege ya Mbogolendi ilikuwa imeshatua matairi yake katika ardhi ya nchi hiyo ndogo na tajiri, ambapo Eric akaona wale wasichana wakitoka kwenye vile vyumba vyao na wakainamisha vichwa vyao mbele yake na kumwambia, tunakutakia maisha marefu mwenye kijana. Hapo walisema wote watatu, huku Eric akirudia katika hali yake ya kuamini kuwa yupo kwenye ndoto, lakini hakujua aseme nini. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ile ya 13. Basi tusonge mbele katika sehemu ya leo ambayo ni sehemu ya 14. Lakini kabla ya kuendelea, ni kuombe tu, kama bado hujawa mwanachama wangu ama hujawa chama la Light Simulizi, basi usisahau kubonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele. Hapo utakuwa umetisha sana, lakini bila kusahau kulike, kushare, lakini pia kucomment. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Haya, tuendelee katika sehemu ya siku ya leo. Naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu. Mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Eric akamwona mmoja kati ya wale wasichana wawili waliovalia sare za kuhudumu ndani ya ndege, nao wakainamisha vichwa vyao huku wakisema, uishi maisha marefu mwenye kijana. Kisha wakamuongoza kutoka mle ndani na kuja kwenye ile sehemu ambayo tunaweza kuita ni sehemu ya abiria, ambapo alikuta kuna watu wengine wawili wakiungana na yule aliyemkamata kule Songea, huku nao wakivalia suti nyeusi kama wenzao. Walipomwona tu wakainamisha vichwa vyao chini. Salamu mwenye kijana. Ukweli Eric hakujua ajibu nini zaidi, alishangaa maana hakumweleza jambo bila kulitaja jina la baba yake, yaani mwenye kijana. Pasipo kujali ukimya wake, wale jamaa wakamuongoza Eric kushuka toka ndani ya ndege. Ile kutokea kwenye ngazi, Eric alishangaa alichokiona, maana mwisho wa ngazi, yaani chini kabisa, ilionekana zulia jekundu, yaani red carpet, lenye urefu wa mita kama 10 hivi, likiishia kwenye gari moja nzuri jeusi. Japo Eric hakulijua ni aina gani ya gari, lakini lilikuwa ni Mercedes Benz jeusi lililotanguliwa na gari kali kama hilo mbele yake na kufuatiwa na gari kama hilo nyuma yake, ambalo lilizingirwa na watu waliovalia suti nyeusi pande zote mbili, idadi yao ikiwa 20, yani 10 kila upande. Halafu pale pale mwanzo wa ngazi lilipoanzia zulia lile jekundu, walionekana watu watano, yani mwanaume mmoja aliyevalia vazi la kitaifa la Mbogolendi, yani kanzu fupi na suruali yake, kofia muundo wa barakashia, vyote vikiwa vimedaliziwa kwa nyuzi za hariri na kutengeneza rangi rangi kama bendera ya taifa hili dogo na tajiri. Pia kulikuwa na mwanamama mtu mzima ambaye kama kumzidi mama yake basi ni miaka michache tu, kama ni 4 au 5. Naye alivalia gauni la kitenge na remba kubwa kichwani kwake, nalo la kitenge, huku akisheheni vitu vya dhahabu na lulu ambavyo viling'ara kwa mwanga wa taa za pale Mbogolendi International Airport. Wengine walikuwa ni wasichana watatu ambao walivalia vijinguo vyao vifupi mfano wa vitenge vilivyofungwa kiunoni na kuishia kwenye mapaja, pia zilifungwa kifuani na kuzuia maziwa, zikiacha tumbo wazi, na vichwani mwao walifunga maremba makubwa kama yale ya yule mama, huku wakiwa wameshikilia mabakuli makubwa ya rangi ya dhahabu mikononi mwao na kusimama kama wale wasichana, kama wale wanaoshindania umisi au wana mitindo, huku wote kwa pamoja wale waliovalia suti nyeusi wakimtizama Eric kwa mshangao na kama kuna jambo wananong'onezana na kukubaliana kwa kichwa, ni kama walikubaliana kuwa wapo sawa. Karibu Mbogolendi bwana Eric, alisalimia yule mzee aliyevalia kanzu fupi huku anatabasamu Asante, shikamoo mzee, alisalimia Eric huku uoga ukipungua, huku akishuka ngazi na kichwani mwake anawaza, kumbe huyu mzee ananifahamu, basi nitamueleza kuwa sijaiba zile bangili, aliwaza Eric huku anamaliza zile ngazi, huku watu wote wakionekana kumshangaa Eric ambaye alijua kuwa wanamshangaa kwa ajili ya wizi wake, japo sikupaswa kuitikia salamu hii, alisema yule mzee huku akiinamisha kichwa chini mbele ya Eric, na wote waliokuwepo eneo lile wakainamisha vichwa vyao, kisha wakasema kwa pamoja, ishi maisha marefu Eric mwenye kijana. Safari hii japo hakujua ajibu nini, lakini Eric akainamisha kichwa kuwaigiza wenyeji wake. Na imani utajua mengi baada ya kukutana na baba yako, alisema yule mzee mwenye kanzu fupi iliyonakishiwa kwa nyuzi za hariri na kumfanya Eric atamani kuzimia kwa mlipuko wa moyo wake uliosababishwa na furaha. Ina maana hii ndoto imekuwaje iwe ndefu namna hii? Aliwaza Eric huku akipeleka mkono wake wa kulia kwenye mkono wake wa kushoto na kujifanya pengine angeamka toka kwenye hii ndoto isiyoeleweka. Mara akamatwe kwa wizi, mara apewe heshima kubwa, mara akutane na baba yake, lakini zaidi ya kusikia maumivu hakuweza kuamka. Wakati Eric anashangaa, mara akamsikia yule mzee akisema, mimi ni waziri mkuu wa nchi hii ya Mbogolende. Nilisoma Tanzania pale Songea kwenye chuo cha Matogoro pamoja na baba yako. Pia nilikuwa kama mlinzi wake kipindi chote cha masomo yake, alisema yule jamaa huku akimpa mkono Eric ambaye aliupokea. Ni kweli mama aliniambia kuwa baba yangu alisoma pale. Sasa yuko wapi? Unaweza kunikutanisha naye? Aje awaambie hawa jamaa kuwa sijaiba ile bangili na kwamba yeye ndiye aliyempatia mama, alisema Eric maneno mfululizo na kuwafanya watu wote wacheke chini chini, lakini ni kama waziri mkuu hakumjali. Ndio kwanza akamtizama yule mama mwenye kuvalia vitenge na remba kubwa. Huyu pia alikuwa kama mimi. Yeye ni mshauri wa masuala ya kina mama hapa nchini, ambaye licha ya kwenda kusoma na babako, lakini pia alikuwa kama mtumishi wa babako kule chuoni. Alimaliza kumtambulisha yule waziri, na Eric akapewa mkono na yule mama kama wafanyavyo wageni wakubwa wa kitaifa wanavyoingia nchi mbalimbali. Kisha yule waziri akaanza kumuongoza Eric kuelekea kwenye gari, wakipita kwenye lile zulia jekundu, yani red carpet, huku Eric akiwasalimia wale waliokaa pembeni ya zulia, ambapo wao wenyewe ndio walioanza kumpa mkono, huku akielekea kwenye gari pamoja na waziri mkuu wa yule mama mshauri, wakitanguliwa na wale wasichana waliokuwa wakimwaga maua mazuri mchanganyiko kutoka kwenye yale mabakuli mazuri ya rangi ya dhahabu, ambao licha ya kuwa wamevaa vile, lakini walikuwa ni wazuri sana, japo hakumfikia mpenzi wake Irene ambaye mpaka sasa hajajua kama ameshamwacha. Kazi hiyo iliisha baada ya kuingia kwenye gari, ambapo Eric alifunguliwa mlango na mtu mwingine aliyekuwa amesimama pembeni ya gari hilo, na wale wasichana wakaingia kwenye gari la mbele, huku wale watu wawili waliovalia suti nyeusi pamoja na yule aliyetokea Songea wakaingia kwenye gari la nyuma. Na wakati huo yakasogea magari mengine mawili ambayo waziri mkuu na mshauri wakaingia kwenye magari hayo. Safari ikaanza kuelekea ambako Eric hakukujua ni wapi. Wakati Eric akiwa ameshaigusa ardhi ya Mbogolende, huku Songea Tanzania, mambo yalikuwa tofauti kabisa. Tuanze nyumbani kwa Dr. Simoni, ambapo licha ya kupatwa na shida ya kuuguza mgonjwa aliyepata ajali ya gari, pia kulikuwa na shida nyingine ya kukamatwa kwa Eric, ambapo kulikuwa na utofauti katika mapokeo ya tukio hilo. Mama Irene alikuwa sebuleni anakunywa waini peke yake, tofauti na siku zote wanapoamua kunywa pombe huwa wanakunywa mume na mke. Lakini leo Dr. Simoni alikuwa chumbani amejilaza baada ya kuoga na kushindwa kula kutokana na hali ya mwanaye Irene, ambaye aliporudi toka kwa kina Eric akiongozana na mama yake aliingia chumbani na kujilaza kitandani akilia muda wote. Kuna wakati akajaribu kupiga simu ya Eric lakini ilisema kuwa haipatikani. Hapo kilio kilizidi, huku akiona kuwa masaa yanachelewa ili kesho aende kuonana na hao watu waliomkamata Eric. Kwa nini Eric uliiba kwa ajili yangu? Mbona mimi sihitaji kitu chochote zaidi yako? Alikuwa anasema Irene wakati analia, akiongezewa machungu na mama yake. Alikuwa ameshaanza kulewa. Na bado mtu hata baiskeli hawezi kuipata. Halafu anataka ampate msichana mrembo mwenye gari, tena msomi, dokta bingwa, eti na wizi wako unajiletaleta tu kuziba nafasi za wenzio wenye uwezo. Ukweli Irene alizidi kuumia kwa maneno ya mama yake. Mambo hayo yaliendelea mpaka ikafikia wakati mama Irene akaingia chumbani kwa mwanae. Sikia mwanangu, kwa nini unajiumiza kwa ajili ya kijana ambaye umeshasikia kuwa ni mwizi? Alisema mama Irene kwa sauti ya upole wa mama kwa mtoto, japo alitawaliwa na pombe. Mama, mimi naamini Eric sio mwizi. Polisi wamesema anahusishwa na wizi wa makumbusho, lakini zile bangili alinipa siku moja kabla ya wizi kutokea, alisema Irene akiwa na uhakika na anachokisema. Mimi nimeambiwa kuwa hata baba yake Eric alikuwa mwizi, tena mtu wa hovyo hovyo kabisa. Sasa Eric ataachaje kuwa mwizi? Achana naye, kuna kijana yule Jafari, mbona anaweza kuwa mume mzuri kwako? Aliuliza Irene kwa sauti ya chini lakini ya msisitizo, huku akiwa ameshikilia glasi yake ya waini. Mama, hakuna anayemfahamu baba yake Eric zaidi ya mama yake Eric, na alikuwa anasoma chuo, wala hakuwa mtu wa hovyo, alisema Irene akiinuka toka kitandani na kutoka nje ya chumba akielekea sebuleni. Lakini Irene, malengo yetu hayakuwa hayo. Ndoto yetu ni kwamba uishi maisha mazuri, alisema mama Irene akiinuka na kumfuata Irene kule sebuleni. Lakini mama, ndoto yangu sio kuolewa na mwanaume wa hovyo kama huyo unayemtaja, alisema Irene kwa hasira. Hata Dr. Simoni alisikia kule chumbani, akatoka na kuja sebuleni akikuta mabishano yanaendelea. Irene, sio kosa lako, umeshapumbazwa akili na yule mwanga. Ona unavyomng'ang'ania yule mwizi wakati umeshaambiwa ameiba, alisema Irene na kumfanya Irene aondoke tena pale sebuleni na kurudi chumbani kwake na kufunga mlango kabisa, akijifungia ndani. Hata mama yake alipomfuata na kujaribu kufungua mlango, akaona umeshafungwa kwa ndani. Yaani mwanangu, leo hii kisa mwizi kama huyo anasababisha unifungia mlango? Aliuliza Irene kwa machungu, lakini hakujibiwa. Weka kimya tu, na kesho nawahi polisi, nitahakikisha huyo mwizi wako hatoki mpaka umeshaolewa, alizungumza mamake Irene kwa hasira na kugeuka kurudi sebuleni ambako alimwona mume wake akimtizama kwa macho ya masikitiko. Hivi mke wangu, una shida gani na Eric? Dokta aliuliza kwa sauti ya upole. Tena wewe ndio usiongee kabisa? Yaani upo tayari kumwona mtoto anachezewa na jitu chafu lisilo na mbele wala nyuma? Alisema Irene kwa dharau, huku akipita mbele ya mume wake na kuelekea sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo. Lakini Eric sio mwizi tena, ana nidhamu ya hali ya juu, alisema Dr. Simon kwa sauti ile ile ya upole. Mume wangu, hata mimi najua Eric hawezi kuwa mwizi. Pengine wamemsingizia tu, lakini hata kama sio mwizi, mimi nataka afungwe tu, akae mbali na mwanangu ili aolewe na mwanaume wa hadhi yake, alisema Irene kwa sauti ya ukali. Lakini Irene, huwezi kufanya hivyo. Hebu mwachie mwanao achague anachokihitaji katika maisha yake, alisema Dr. Simoni kwa kubembeleza mke wake. Lakini ndiyo kwanza akawa anampandisha hasira. Baba Irene, ukweli tutagombana. Sitaki kusikia huo ujinga. Nitaweka wapi sura yangu mwanangu akiolewa na mtu kama huyu yani? Alisema Irene ambaye alinyanyua chupa zake za waini na glasi kisha akaelekea kwenye chumba cha wageni na kujifungia ndani kama alivyofanya Irene. Lakini Irene, siwezi kukubali mtoto wa watu afungwe kwa kosa ambalo hajalifanya. Lazima kesho nihakikishe Eric anaachiwa, alisema Dr. Simoni na kuelekea chumbani kwake. Na kabla hajafika kwenye mlango wa kuingilia chumbani kwao, akamsikia mke wake akiongea kwa hasira. Baba Irene, huwezi kunishinda kwa hilo. Lazima Eric afungwe, mwanangu abakie huru na maisha yake, Sasa yakawa kama mabishano ambayo baba Irene hakuhitaji sana, akaingia chumbani kwake. Tuelekee upande wa pili ambako msafara wa magari kadhaa ulitembea taratibu ukikatiza katikati ya barabara kuu ya mji mkuu wa nchi hii. Eric akitizama uzuri wa mandhari ya nchi hii ambayo alikuwa anasikiaga na kuiona kwenye televisheni, huku akikumbuka kuwa yule waziri alisema atajua mengi baada ya kukutana na babake. Ina maana nakwenda kukutana na babangu, aliwaza Eric, ambaye ndani ya gari alitenganishwa na dereva na kubakia peke yake ndani ya gari lenye kila kitu ndani yake mpaka vinywaji. Eric akiwa anashangaa uzuri wa nchi hii, akaona wanaingia kwenye lango kubwa lililoandikwa Mbogolendi Castle. Haya ni makazi ya mfalme wa Mbogolendi. Eric akashangaa kwa nini aletwe kwenye makazi ya mfalme ambako huku kwetu tunaita ikulu au kasri. Mapokezi yalizidi kuwa makubwa kila hatua aliyokanyaga. Japo watu walikuwa ni wachache, lakini walihisi kumpa heshima na kumshangaa wakimtizama usoni. Hata Eric alipoingia ndani ya ukumbi wa baraza la wazee ambako alikuta wazee kama 20 hivi, nao walipomwona walishangaa sana na kunong'onezana jambo fulani, huku Eric akiwa amesimama mbele ya ukumbi huu. Kisha wazee hawa ambao ni tofauti kabisa na wengine ambao walimsalimia kwa kuinamisha vichwa. Hawa walimsalimia waziri mkuu na mtumishi, kisha mzee mmoja akamsogelea Eric ambaye alikuwa amejawa na uoga kiasi, akaanza kumpapasa na mashavuni pia, akamtizama vidole vya mikononi, na mwisho akamsogelea waziri mkuu na kumwambia hakuna ubishi kuwa amepatikana, lakini lazima tujiridhishe kwanza kabla ya kufanya chochote. Maneno ambayo alizidi kumtisha Eric kuwa ndiyo yeye, ndiyo yeye kivipi? Mwizi au anamjua babake? Kisha waziri na akatoka na Eric pale ukumbini na kuingia kwenye magari. Sasa walitembea ndani ya kasto, yani ile ikulu ama jumba la mfalme, mpaka kwenye jengo moja kubwa lililoashiria kuwa ni hospitali, tena ni hospitali haswa. Wakaingia ndani wakipokelewa na kiongozi mkuu anayesimamia masuala ya afya ndani ya hii nchi. Huko kwetu tungesema waziri wa afya, ama kwa lugha ya Kimombo ni health minister, na kuwaongoza kuingia ndani, huku wale wasichana wakiendelea kumwaga maua kila alipopita Eric. Huku mle ndani ya hospitali watu wakimshangaa Eric ambaye alihisi kuwa habari zake za wizi zilishafika kule Mbogolendi. Maskini Eric alijawa na hofu, hakujua kuwa wanamshangaa kwa sababu licha ya kupewa huduma za mtoto wa mfalme, yani mwenye kijana, lakini alifanana na mfalme Eugene, hasa picha zake za ujana, ikiwa na baadhi ya picha zilizowahi kutumika kwenye fedha ya nchi yao. Safari yao iliishia mbele ya ofisi moja iliyoandikwa mganga mkuu. Wakaingia ndani ambako walimkuta mtu huyo alionekana kuwa ndiye mganga mkuu. Akawapokea na kusalimia kwa heshima, huku na yeye akishangaa kwa muonekano wa Eric. Dokta, mpime DNA kama ni mtoto wa mwenye, yani mfalme, alisema yule kiongozi wa afya wa nchi ya Mbogolendi. Japo hakuwa anajua maana ya mwenye, lakini Eric alimtizama waziri mkuu na kutabasamu. Sasa alianza kujua maana yeye kuletwa huko ni kukutana na baba yake, akiondokewa na hofu kwa kukumbuka kuwa mama yake alimueleza kuwa zile bangili na kidani ni vitu alivyopewa na baba yake, akimueleza kuwa ni kama alama popote atakapoonekana, japo hakujua ni alama ya nini. Turejee upande wa huku nchini Tanzania. Mama Bagia au Mama Eric ukweli usiku ule hakuweza kula wala kufanya lolote, akiwaza juu ya mwanae huku aliko, maana aliona wazi kuwa mwanae amesingiziwa kesi ya wizi na hakuna alichokiwaza zaidi ya kuwa ni jirani yake Mama Irene, yani mke wa Dr. Simoni, ndiye aliyefanya hayo ili kumkomesha mwanae asimfuate binti yake Irene. Mama Eric licha ya kukosa hamu ya kitu chochote kwa kuwaza anachokiwaza, lakini upande mwingine wa moyo wake ulikuwa unamwambia kuwa mwanae yupo salama, hakuwa na shida yoyote, sababu mwanae hakuwa mwizi, na kama chanzo ni ile bangili, basi Eric hakuwa mwizi, sababu yeye ndiye alipewa zile bangili na mwenye kijana. Hii itakufanya utambulike popote. Alikumbuka Mama Eric maneno aliyoambiwa miaka zaidi ya 20 iliyopita.
Wacha nikatengeneze bagia kabisa, sababu natakiwa kwenda kumuona Eric huko walikomkamata. Wakati mama Eric akiwa amejifungia chumbani anaendelea kuwaza, huku sebuleni shangazi na Patricia walikuwa wanakula chakula kwa raha zao. Tule mwanangu, tujue kinachotukondesha, hata kama anatufukuza, lakini na yeye cha moto amekiona, alisema shangazi huku wakiendelea kula. Katika siku nilizofurahi ni siku ya leo, maana mwanae anamuona wa maana. Haya sasa ajidai tena tuone, alisema Patricia, na wote waliongea kwa sauti za chini. Tena anaombea na yeye akamatwe, afungwe na asimwone huyo mtu wake, maana akimwona sijui atatuangaliaje, alisema tena Patricia. Na wakati huo wakamwona Mabagia anatoka chumbani kwake na kuelekea jikoni. Wao wakamsindikiza kwa macho, na alipopotelea jikoni wakamng'onga. Huku kwa jirani zao Dr. Simoni mambo yalikuwa ni kama amepoa hivi, maana wote wanne kila mmoja alikuwa kwenye chumba chake, kuanzia Dr. Simoni mwenyewe, mke wake, mtoto wao mpaka dada wa kazi, wote walikuwa vyumbani. Wakati Dr. Simoni anatafakari juu ya tukio hili kama lina ukweli au ni uongo na mpango wa mke wake kumpeleka jela kijana wa watu ili azuie mapenzi yao, au ni kweli kijana huyu alishiriki wizi kwenye tukio la uvamizi wa makumbusho ya Mbogolendi ambalo lilitokea wiki moja iliyopita. Lakini tukio limetokea usiku wa kuamkia Jumatatu. Eriki alimpa Irene bangili mchana wa siku ya Jumapili, yaani masaa mengi kabla ya tukio. Eriki anahusikaje? Na kama hahusiki, alipata wapi hiyo bangili? Hapo ndipo Dr. Simoni alipozidi kuumiza kichwa akishindwa kupata jibu. Tutajua hiyo kesho, lakini sidhani kama yule kijana ameiba, aliwaza mno Dr. Simoni. Wakati huo chumbani kwa Irene ilikuwa ngoma nzito, maana Irene alishaalia sana mpaka machozi yakakauka, na sasa alikuwa ameshaoga na kujilaza kitandani akiwaza hili na lile, akimlaumu huyu na yule, japo lawama nyingi na shutuma zilikwenda kwa mama yake kuwa amemtengenezea kesi ya kumuhusisha Eric na tukio ambalo hajalitenda. Maana anakumbuka zile bangili mbili alipewa siku moja kabla ya kuibwa kwa vitu vya makumbusho ya Mbogolendi. Pia Irene alimlaumu binamu yake Mage kwa kitendo chake cha wizi ambao umesababisha haya yote. Na kuchukia Mage, yaani nakuchukia sana, alijisemea Irene akitamani kuanza kulia tena. Kumbe hata dada wa kazi naye alikuwa katika huzuni kubwa, maana yeye ndiye alishuhudia Eric akifukuzwa pale hospitali na baadaye bosi wake kuwapeleka watu wakamkamate. Lakini huwezi kuamini, kwa upande wa Irene ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti ndani ya chumba cha wageni akinywa waini yake huku akipanga mipango mikubwa sana kwa siku ya kesho. Kwanza na kwenda hospitali nikamtizama Mage, amefanya vizuri sana kumuumbua huyu mshenzi. Nikitoka hapo na kwenda polisi nikatie chumvi ili huyu dabuda, yani mtu wa hovyo hovyo, asitoke kabisa huko jela. Kisha nakwenda kumtafuta huyo Jafari, nimpe mwaliko nyumbani, nimkutanishe na Irene, atamzoea tu, alisema mama Irene ambaye kinywaji kilishamkolea vibaya sana. Wakati Tanzania ikiendelea hayo, huku Mbogolendi mambo yalikuwa ni kama ndoto kwa taifa hili dogo na tajiri. Maana wakati Eric akiwa ameshatoka pale hospitali kufanya vipimo vya DNA, Eric aliachana na waziri mkuu aliyekuwa na majibu ya vipimo vya vinasaba, yani DNA. Eric aliongozwa na wasichana sita waliovalia nguo kama vile walikuwa ukweni au mamisi wanapita jukwaani, maana walikuwa wamevalia nguo za ndani peke yake, yani bikini na sidiria, ambao alimpokea mlangoni akapelekwa ndani ya jumba moja kubwa mle mle ndani ya ikulu na kuingizwa kwenye moja ya chumba kikubwa sana ambacho mwanzo alidhania kuwa ni moja ya kumbi za mikutano kama ule aliwakuta wale wazee, lakini alishangaa kuona kuwa mle ndani ni mfano wa duka kubwa la vifaa vya majumbani, maana kulikuwa na vitu vingi vizuri na vya thamani kubwa pamoja na kitanda kikubwa cha 8 kwa 8 kilichonakishiwa na rangi ya dhahabu sasa na vitu vingine, yani meza na makochi seti moja vilivyonakishiwa kwa dhahabu pia.
Mle ndani alikaribishwa kwa heshima kubwa na kumshangaza zaidi kijana huyu ambaye kabla hajamaliza kushangaa akawaona wasichana wawili kati ya wale sita wakimsogelea na kuanza kumuongoza mbele zaidi ya chumba kile kikubwa, wakimshika mikono huku wakifuatiwa wale wengine wanne ambao walipitia kwenye makabati na kuchukua nguo fulani fulani mfano wa matauro meupe kweli kweli. Eric hakujua anakwenda wapi kufanya nini. Wakati huo upande wa pili, Jafari mwenyewe baada ya kutokewa na msukosuko pale kwenye grocery, yeye na akina Kadoda walihama na kuelekea mjini ambako walitafuta baa nyingine na kuendelea na ulevi wao, huku wakichagua wasichana wa kukaa nao, wakiendelea kunywa nao pombe huku wakifanyiana michezo ya kimahaba. Na stori zilizoendelea mahali pale ni tukio la kutaka kumla mate yule mama kule Mahenge kwenye grocery. Halafu lile jimama lipo bomba ise. Ujue sijawahi kula mimama kama yule, alisema Jafari katika hali ya ulevi, akiamini kuwa hataweza kukutana na yule mwanamama. Upande wa pili, Mfalme Eugene wa pili akiwa mwenye shauku ya kujua kuhusu mwanaye ambaye alishapata habari zake kuwa anaitwa Eric na sasa ameshaingia nchini kwake na yupo pale Ikulu. Alikuwa chumbani kwake anazunguka zunguka, mara aende kushoto, mara kulia, akionekana wazi kuwa na shauku ya jambo fulani ambalo alikuwa analipigia mahesabu makubwa, huku walinzi na watumishi wake wakimtizama na kushindwa kumuuliza kinachomsibu. Mara akaingia talishi akileta ujumbe kuwa waziri mkuu anahitaji kuingia ndani apite, alisema mfalme huku anaachia tabasamu la furaha. Na hata waziri alipoingia, mfalme hakusubiri salamu. Yupo wapi? Mfalme aliuliza kwa shauku sana. Mfalme, nimetanguliza majibu ya DNA wakati Eric anaandaliwa kukutana na wewe katika chakula cha jioni, alijibu waziri kwa sauti ya upole na yenye nidhamu, huku anamkabidhi mfalme ile karatasi ambaye aliisoma kidogo na kumpatia. Siwezi kusubiri waziri, lazima nimuone haraka iwezekanavyo, alisema mfalme. Alionekana kuona kuwa masaa hayaendi. Ewe mfalme, naamini muda mchache ujao utakuwa naye kwenye meza moja, alijibu waziri. Na hapo mfalme akaagiza maandalizi ya chakula cha jioni yafanyike haraka sana. Jamani, ukweli kuna wakati huwa natamani kuviruka baadhi ya vipande ili tujue hatima ya hii simulizi, lakini endapo nitaruka na kukatisha nitakuwa nimekunyima utamu. Mfano, tukio ambalo lilimkuta Eric akiwa na wale wasichana sita ambao licha ya kuvaa mavazi ambayo ungedhania kuwa bado anaendelea kuvaa na kupambwa na vitu vya dhahabu kama vile hereni, mikufu, pete na vipini ambavyo vilining'inia sehemu mbalimbali za miili yao. Pia walikuwa ni wazuri sana, ambao walimuongoza mpaka sehemu moja ambayo ilikuwa na bwawa au sinki dogo la upana wa futi 12 kwa 12 ambalo lilitengenezwa kwa vigae and tiles nzuri za blue ambazo zilisababisha maji yaliyopo ndani yake kuwa ya blue pia. Hapo Eric alitambua kuwa kibwawa kile ni kwa ajili ya kuogea, sababu ndani yake kulikuwa na wasichana wawili ambao maji yaliwafikia vifuani mwao, ikionyesha hawakuwa wamevaa nguo yoyote katika miili yao. Mikononi walishika vifaa vya kuogea kama vile walikuwa wanamsubiri yeye, huku nyuso zao zimetawaliwa na matabasamu ya kumtoa nyoka pangoni. Eric akageuka kuwatizama wale wasichana aliokuja nao ili waulize kinachoendelea. Akashangaa mmoja akimshika tisheti lake lile alilotoka nalo shambani kwa kina Irene na kuanza kumvua, ile Eric anataka kumzuia. Akashangaa wengine wawili wakichuchumaa na mmoja akianza kumvua mkanda wa suruali, huku mwingine akimfungua kamba za viatu, huku mmoja akisogea karibu yake akiwa ameshika nguo fulani nyeupe mfano wa koti au gauni lenye mkanda kiunoni. Sijui nisemaje, au msikilizaji labda kama ulishawahi kuona ile nguo ambayo watu wengi hutumia wakati wa kulala au wakiwa wameamka au wakiwa wanaelekea kutoka bafuni. Kama hujawahi kuliona ama hulijui, basi tuendelee kusikilizana hapa na kuelezana. Yule alioshika ile nguo ambayo ilikuwa nyeupe akamsogelea Eric ambaye alishavuliwa tisheti na kumvisha ile nguo akimfungia vizuri, huku yule wa viatu akianza kumtoa kiatu kimoja baada ya kingine, na huyu wa suruali naye Hakubaki nyuma, japo sasa suruali ilikuwa ndani ya ile nguo, lakini alimaliza kumfungua mkanda na kuanza kuishusha ile suruali. Hapo Eric ikamjia taswira ya Irene akiwa amesimama mbele yake anamtizama jinsi anavyovuliwa nguo. Hebu subiri kwanza, alisema Eric huku anamshika yule msichana aliyekuwa anamvua suruali ambaye muda wote ni kama alikuwa amepigwa na butwa. Wote wakaacha na kusimama huku vichwa wameinamisha chini. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla na haraka, ungesema amesikia mlio wa filimbi au bastora. Eric akashangaa kuona wale wote wapo katika hali ile, wakati alimwambia mmoja tu yule aliyekuwa anamvua suruali. Sasa ni kama wote walikuwa wanashangaana, Eric na wale wasichana ambao sasa walifikia idadi yao kuwa 8, ukiongeza na wale waliokuwepo ndani ya maji. Baada ya kuduaa kwa dakika kadhaa, huku akihofia kutokuonekana amevunja utaratibu wa mahali pale, lakini baadaye akakumbuka kuwa yule msichana kwenye ndege alisema kuwa anasikiliza chochote atakachoambiwa. Samahani, mnaweza kunipisha nioge mwenyewe? Eric aliuliza kwa sauti ya upole ambayo iliwashangaza wale wasichana ambao hawakutegemea kuambiwa samahani na mtoto wa mfalme. Wakatizamana kwa mshangao, kisha mmoja wao akajibu, ndiyo mwenye kijana, tupo kusikiliza amri zako. Baada ya kusema hivyo, akawatizama wale waliokuwepo ndani ya maji na kuwaonyesha ishara ya kuwa waondoke. Ni kweli wale wasichana wakatoka, na hapo ndipo Eric alipogundua kuwa wale wasichana ni wazuri. Wale wasichana wazuri waliokuwa wanasubiri kumwogesha hawakuwa wamevaa nguo hata moja mwilini mwao. Hapo ni kujifanya hautizami, huku watu wanaona dudu inasimama ikionyesha wazi unatizama kwa wizi. Maana dudu nayo haina macho, hasa kwa nini inashtuka? Wasichana wale ambao tunaweza kusema ni vijakazi walitoka na kwenda upande mwingine kabisa ambako waliendelea na maandalizi ya nguo za kuvaa Eric baada ya kuoga. Huku Eric alipojiridhisha kuwa wale wasichana wameshaondoka, akatizama kushoto na kulia na kuanza kumalizia kuvua nguo zake tayari kuingia ndani ya ile bwawa. Yaani waniogeshe mimi ili waje? Ni sawa na kumdhalilisha Irene. Japo sijui kama bado nipo naye au ameshamsikiliza mama yake kuwa mimi ni mwizi, aliwaza Eric huku anaoga. Kwa upande wa Tanzania ni Irene na mama yake ndio alikuwa macho, huku mama Irene akiwa amelala akiwa amelewa sana. Ni kama dokta ambaye alilala lakini hakuwa ameelewa. Wengine waliokuwa macho ni Jafari na wenzake ambao walikuwa wanaendelea kunywa pombe kwa fujo pamoja na wasichana wao. Kwa upande wa hospitali, nesi wa zamu alikuwa amelala karibu kabisa na chumba alicholazwa Mage, lakini mida hii akaanza kusikia kama vile kuna sauti inasikika ikitokea upande wa chumba alicholazwa Mage. Atakuwa ameshazinduka, alisema nesi huku akiinuka na kukimbilia kule wadi ya VIP ambako alilazwa huyu mtoto wa dada wa bosi wake. Ni kweli alipoingia mle ndani akakuta Mage ni kama anaweweseka. Usimwambie da Irene, usimwambie kuwa ni mtoto wa mfalme, alisikika Mage katika hali ya kuweweseka. Yule nesi akashangaa sana, maana ni kawaida kwa mgonjwa alikuwa amepewa dawa ili afanyiwe matibabu, tena katika hali ya kuzimia au kupoteza fahamu. Hasa fahamu zinaporudi huwa anaweza kuongea kitu ambacho hukutegemea kusikia. Hivyo nesi akataka kuondoka, na kabla hajaufikia mlango nesi akasikia toka kwa Mage, Irene, niachie mimi. We mzuri, utaolewa na mtu yeyote. Huyo alikuwa ananipenda mimi kabla yako. Hapo nesi akajua hii ni zaidi ya uchizi. Akatulia na kusikia jinsi Mage alivyokuwa anaendelea kudabanganya, yani kuyakoroga. Wakati Irene akikosa usingizi kwa kuwaza maisha ya Eric usiku ule, huko aliko ambako yeye alikuwa anajua kuwa yupo kwenye chumba kichafu ambacho kina dirisha dogo na watu wenye fujo ambao hawajaoga kwa siku kadhaa. Halafu aliwahi kusikia watu walioko sehemu kama hiyo wana mitindo ya kuoana wenyewe kwa wenyewe, hasa kama ukiwa mgeni kama ilivyo kwa Eric. Lakini Eric ana nguvu nyingi za kupigana, aliwaza Irene akiwa anakumbuka jinsi alivyomshuhudia Eric anawapiga kina Jafari. Na Irene aliendelea kuwaza huku akipanga namna ya kumsaidia Eric, hata kama kweli kama aliiba basi Atakuwa tayari kutumia gharama yoyote ili mradi amtoe Eric kule jela, ikibidi hata kuuza gari lake, lakini lazima ahakikishe anamtoa Eric jela. Irene aliendelea kuwaza mpaka alipopitiwa na usingizi. Wakati huo huo, mama Eric alikuwa macho, anaendelea kutengeneza bagia za kesho, sababu kesho hiyo alipanga awai mapema sana kwenda kumtizama Eric huko alikokamatwa. Lakini muda wote mama huyo aliona kama ndoto tu, mwanae hawezi kukamatwa kwa wizi, na kama ni zile bangili ni mali ya baba yake. Kama kweli ziliibwa, basi aliyeiba ni baba yake miaka mingi iliyopita. Lakini kwa muonekano wa baba yake, yani mwenye kijana, alionekana ni mtu wa pekee, huwezi kumfananisha na mwizi au muhuni yeyote. Naam, upande wa Eric akiwa anaongozwa na wasichana wawili waliobeba mabakuli yaliyonakishiwa dhahabu wakimwaga maua kama alivyofanya kule uwanja wa ndege. Eric aliongozwa kutoka kwenye kile chumba ambacho mpaka sasa hakuamini kama kinaweza kuwa chumba cha kulala mtu. Maana ukiachia ukubwa wake na vitu vilivyomo mle ndani, pia hakikuwa na faragha yoyote, yani ni sawa na sehemu ya wazi au unaweza kufananisha na sebule. Akiwa anatoka mle chumbani, Eric alivalia nguo fulani ndefu yenye kutengenezwa na vito vingi vya dhahabu na madini mengine ya kung'ara iliyofanana na kanzu, huku chini kabisa akivaa viatu vya wazi kama sendo za ngozi halisi ya samba na kofia kama barakashia iliyonakishiwa na nyuzi za rangi rangi mbalimbali na kuzidi kupendeza. Wakati anatoka akaona picha kubwa sana ukutani iliyowekwa kwenye frame, nayo ungesema ni ya dhahabu. Akaitizama kwa sekunde kadhaa ile picha ambayo kwa macho yake aliona kama vile ni picha yake, lakini hakumbuki aliipiga wapi. Hata nguo alizovaa yule aliyekuwa kwenye picha, yeye ndiyo kwanza anazivaa leo, tena ndiyo mida hii. Kwenye korido, Eric alikuta kuna vijana wawili wa kiume walioshiba kweli kweli, maana miili yao ilionekana wazi kuwa ni watu wenye mazoezi ya kunyanyua vitu vizito, ambao umri wao ni kama wa kwake yeye mwenyewe Eric, aliovalia kanzu fupi na kaptula ambayo chini walivalia sendo. Salamu mwenye kijana, walisalimia wote kwa pamoja, kisha akaunga tela kumfuata wakiwa wanatembea nyuma yake, mmoja kushoto, mmoja kulia. Eric ambaye alikuwa na nusu wasiwasi nusu mshangao, alitembea huku akiwatizama wale jamaa kwa macho ya tahadhari, wasije wakamfunga mikono kama alivyomfanya kule Tanzania. Safari yao iliishia ndani ya ukumbi mmoja mkubwa sana wenye meza ndefu moja na nzuri iliyozungukwa na wasichana 10 waliovalia mavazi mazuri, ikiwa ni magauni marefu tofauti na wale wa kumwaga maua, huku viti vingi vizuri vikionekana kuzunguka meza ile iliyokaa kwa mstatili, yani nyembamba kwa mapana lakini ndefu sana, huku kiti kimoja kikiwa ni mbele kabisa ya meza kikionekana kwa tofauti na muonekano wake, maana kilikuwa kikubwa na kizuri zaidi, kikitizamana na kiti kingine ambacho kilitaka kufanana nacho kilichokaa mwishoni kabisa, vikitizamana. Juu ya meza ile vilionekana vyakula vingi na vizuri ambavyo katika hali ya kawaida lazima njaa ingeongezeka mara mbili. Mfano mdogo tu, Eric alistaajabu kuona kuku mzima aliyekaangwa akiwa mezani na mapaja ya mbuzi ambayo yalikuwa yanafuka moshi, vikiashiria kuwa vimetoka jikoni, mabakuli makubwa ya wali wa kila aina, sijui wali mweupe, biriani, pilau. Tusipoteze muda kuzungumzia ile meza ilivyokuwa imechafuka kwa vyakula na matunda ya kila aina. Eric aliongozwa na kwenda kukaa kwenye kile kiti kinachotizamana na kile kiti kikubwa na kizuri, lakini umbali wake ukiwa ni sawa na uwanja wa basketball au netball. Naye akakaa huku akikodolea vyakula vilivyokuwepo mezani, huku akijiuliza aanze kula au asubiri kuna watu wengine wanakuja. Wakati anajiuliza, akaona kuna mtu anaingia mle ndani na kupiga makofi mawili. Mfalme anaingia. Eric akashtuka kwa kusikia kuwa mfalme anaingia mle ndani. Hapo watu wote wakatulia na kuinamisha vichwa chini, huku wakiwa wamesimama kimya kabisa. Huku Eric alikuwa amekaa kwenye kiti chake akatizama kwa macho ya uoga na hofu kule kuliko kuwepo mlango ndiko ambako huyo mfalme angetokea.
huku akianza kurudiwa na hali ya kuhisi kuwa yupo ndotoni. Maana inawezekanaje kuja tu kwenye nchi hii na kukutana na mfalme, tena kwenye meza kubwa yenye kila aina ya vyakula? Kwanza kabisa Eric aliweza kuwaona wasichana wanne kwenye bakuli ya dhahabu waliovalia kama wale wanaomwaga maua mbele yake, wakiingia huku wote wakimwaga maua, wakielekea kwenye kile kiti kikubwa na kizuri kilichotizamana na kile kiti kikubwa alichokaa yeye, akifuatiwa na watu wengine wanne ambao mmoja wao alikuwa ni yule alojitambulisha kuwa ni waziri kule uwanja wa ndege, na yule mwanamke ambaye alitambulishwa kama mshauri mkuu wa masuala ya wanawake, pia na mtu mmoja aliyevalia kama hawa vijana waliojiunga na Eric kwenye korido, ambao sasa walikuwa wamesimama nyuma ya kiti chake. Hao watatu walikuwa wanatembea pembeni ya mtu mmoja ambaye alionekana kuwa ndiye mfalme, maana alikuwa amevalia tofauti kabisa, ukiachia kanzu kubwa sana lililonakishiwa kwa nyuzi za dhahabu na vitu vingi sana vya thamani, ikiwa na kofia kubwa lile la kifalme. Pia alionekana kushika fimbo kubwa yenye kung'ara kwa rangi ya dhahabu, akitembea taratibu huku akitizama sana alipokaa yeye Eric. Ghafla yule mfalme akasimama na wale watu wote wakasimama. Hey, nani amekaa wakati mfalme anaingia? Ilikuwa ni sauti kali sana toka kwa mfalme, huku anamtizama Eric kwa macho ya hasira, huku Eric mwenyewe akigeuka nyuma kuangalia nani aliyekuwa anaulizwa. Akashangaa kuona watu wote wanamtizama yeye kwa macho ya woga na tahadhari, ni kama walikuwa wanamueleza jambo fulani. Hapo moja kwa moja Eric akajua kuwa ndiye yeye anayeulizwa na mfalme. Hapo Eric akasimama haraka. Nani wewe unayeulizwa na mfalme halafu unakaa kimya? Ilisikika tena na sauti kali ya mfalme akiwa bado amesimama pale pamoja na kina waziri ambao walikuwa wanamtizama Eric. Ile Eric anataka kujieleza, lakini yule mfalme akamwahi tena. Umetokea wapi we mtu usiyeongea? Ilikuwa ni sauti kali kama zile zilizopita. Hapo Eric akatanua mdomo wake ili ajibu, lakini hakupewa nafasi. Hebu sogea kwangu haraka, we kijana unayekosa kumheshimu mfalme. Ilikuwa ni sauti ya kibabe na kali sana ambayo ilimwogopesha Eric, ambaye alitoka pale kwenye kiti aliposimama na kutembea kwa mwendo wa haraka kusogea kwa mfalme kama alivyoagizwa, huku wale vijana wawili wenye misuli na watu wa kumwaga maua wakiongozana naye. Hapo Eric akajua kuwa mpaka baba yake anakuja kumuona tayari atakuwa ameshaozea jela, maana ni kama alikuwa anajiongezea makosa toka kuiba bangili mpaka kuto kusimama wakati mfalme anaingia. Eric alitembea kwa haraka mpaka mbele ya mfalme na kutaka kupiga magoti kumuomba msamaha, lakini kabla hajafanya hivyo akashangaa akidakwa mkono na mfalme. Eric akainua uso kumtizama mfalme usoni, akamwona ameachia tabasamu pana la furaha, huku machozi yakianza kumtoka kwenye macho yake. Ulikuwa ni utani mbaya sana kuliko utani wowote ambao Eric aliwahi kuuona au kutaniwa. Kabla Eric hajajiuliza nini kinachoendelea, akashangaa kuona mfalme anatanua mikono yake ishara ya kumkumbatia, na ile hajajiuliza tayari mfalme alishamkumbatia na Eric akashangaa. Zilipita sekunde kadhaa mfalme akiwa amemkumbatia Eric kabla hajamwachia na kumtizama usoni huku amemshika mabegani. Eric, mama yako yuko wapi? Mfalme aliuliza kwa sauti ambayo iliambatana na furaha ya wazi, japo machozi hayakukauka kwenye macho yake. Mama yupo nyumbani, kwani wewe ndiye baba yangu? Eric aliuliza kwa sauti ya mshangao. Mfalme Eugene akaitikia kwa kichwa, ishara ya kukubali na kumfanya Eric azidi kushangaa kwamba baba yake ni mfalme. Ina maana mama yake hakuwa ameligundua hili swala kwa miaka yote hii. Mnakaa wapi pale Songea wewe na mama yako? Nimekuwa nikiwatafuta siku nyingi sana, mfalme aliuliza kabla waziri hajamuomba mfalme wake kwanza. Nao wakaenda kukaa, lakini sasa Eric alikaa karibu na kiti cha mfalme upande wa kushoto ambao kikawaida huwa anakaa mke wa mfalme. Hapo wakaanza kula huku maswali ya hapa na pale yakiendelea, Eric akifafanuliwa kuhusu zile bangili Na kidani alichopewa na mama yake, huku mfalme akiuliza sana kuhusu Tausi na maisha yake na kama ameolewa, ana mtoto mwingine. Eric akamweleza hali halisi ya maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo mama yako yupo mwenyewe na hajaolewa? Mfalme Eugene aliuliza kwa sauti iliyojaa furaha. Mfalme, mama yupo mwenyewe, tena ananisubiri nyumbani na atakuwa na wasiwasi juu yangu, alisema Eric akionyesha dalili ya kuhitaji kurudi nyumbani kwao, yani Songea. Na imani tutakuwa naye kesho mapema sana. Siwezi kukubali kuendelea kuwa tena mbali na nyie, alisema mfalme huku akiendelea kula na furaha ikionekana wazi usoni mwake. Lakini mfalme, nahitaji kwenda nyumbani, kuna mambo sijaweka sawa, alisema Eric ambaye alihitaji kukutana na Irene, ikibidi mama Irene ili amweleze kuwa hakuchukuliwa kwa wizi, ila alikwenda kukutana na baba yake. Una kila kitu hapa Mbogolendi, unaweza kufanya au kuchukua kitu chochote ndani ya nchi hii. Kitu gani unahitaji kwenda kuweka sawa? Nitume watu, maana una wafanyakazi wengi sana, mfalme aliuliza kwa sauti ya upole. Usingedhania kuwa alifanya utani mbaya sana kwa Eric mara tu alipoingia kwenye ukumbi huu. Lakini mfalme, kuna kitu lazima nikafanye mimi mwenyewe. Irene atakuwa ameambiwa mimi ni mwizi. Lazima nikamwambie kwa mimi sio mwizi, alisema Eric akionekana kutokukubaliana na mfalme kuwa hapo ameshafika. Hapo mfalme akamtizama Eric kwa mshangao mdogo. Irene? Irene ndiyo nani? Mfalme aliuliza kwa sauti ya chini yenye mshangao kwa mbali. Hapo Eric akatizama chini na kushindwa kusema kuwa ni mpenzi au mchumba wake. Ni kama mfalme alisoma akili ya mwanae, maana alianza kuangua kicheko kikubwa sana, huku wakisaidiwa na wale wengine wakiwepo waziri na mshauri wake ambao nao walikuwa wanashiriki pamoja chakula cha jioni. Hata Eric pia akajikuta anacheka taratibu huku akiwatizama kwa zamu watu hao waliokuwepo pale ukumbini, ambao muda huo walikuwa wanacheka huku wanamtizama yeye. Mwanangu, sahau yaliyopita. Sasa wewe ni mwana wa mfalme, utachagua wasichana wa idadi utakaoitaka kati ya wasichana warembo watakaopita mbele yako, alisema mfalme kwa sauti ya upole mara baada ya kumaliza kucheka. Hapo Eric ambaye aliona hii ndio nafasi yake ya pekee kutimiza ahadi yake ambayo aliahidi, akiwa hajui ataitimiza vipi, ya kumleta Irene Mbogolendi, ikiwa ni ndoto ya msichana huyo, aliona asipokuwa makini anaweza kuikosa nafasi hii. Lakini mfalme, yule ndiye mwanamke wangu wa kwanza na nimemharibia usichana wake. Hapo mfalme akawatizama akina waziri na mshauri bila kusema neno, kisha akamtizama Eric. Hapana mwanangu, sisi tuna utaratibu wetu na lazima ufuate. Utachagua msichana kati ya wasichana, utachagua msichana kati ya wasichana, alisema mfalme na kumtazama mtu ambaye kazi yake ni kumnawisha mikono tu, ambaye baada ya kutizamwa akaanza kumnawisha mikono mfalme. Itakuwaje mfalme? Si nitaonekana muongo na kujizolea sifa mbaya? Mbona wewe, alisema Eric, na kabla hajamaliza akasikia sauti kali ya mfalme, nyamaza! Hapo ukumbi mzima ukatawaliwa na ukimya mkubwa, hata Eric mwenyewe akatetemeka. Eric, kumbuka hii ni falme na mimi ndiye mfalme, na neno la mfalme ni amri na sheria, alisema mfalme Eugene wa pili. Kisha akatoka mle ukumbini akiongozana na watu waliokuja nao, akimwacha Eric akimsindikiza kwa macho mfalme huyo ambaye aliona bora asingekutana naye. Ukweli kukutana na baba yake ilikuwa ni kama adhabu kwake na chanzo cha kuzidishia maumivu. Eric aliwaza atafanya nini ili asimuumize Irene, ambaye kwa vyovyote vile kule aliko atakuwa anamfikiria yeye na kuamini kuwa ndiye mpenzi wake na atoka atafute mwingine kama alivyoahidiana jioni ya siku hiyo wakati wanatoka shambani. Eric alitumia muda mrefu kuwaza hata alipoingia kwenye lile jengo kubwa na zuri aliloingia wakati ule kabla hajakutana na mfalme, pia aliendelea kuwaza. Ilifika kipindi Eric alipanga amueleze babake kuwa Maisha yake amepanga kwenda kuishi Songea na sio huku kwenye masharti mengi, na hakuwa na haja ya mambo yote mazuri. Wakati mwingine aliona bora atoroke, japo hakujua atasafiri vipi mpaka Songea, maana mpaka sasa hakujua yupo upande upi. Huku ndani alikuelekea mfalme, ilikuwa ni safari ya kimya kimya mpaka alipofika lango la chumba cha mfalme, ambapo mfalme Eugene alisimama na kumtizama waziri. Andaa ndege, kisha wasiliana na wapelelezi wapajue nyumbani kwa Tausi, alisema mfalme kabla hajaagana na waziri. Lakini kesho ni Jumatatu na unahitaji kukutana na baraza la wakuu wa majimbo yote kwa ajili ya kutangaza siku ya kumtangaza mwenye kijana, alikumbusha waziri baada ya kuona kuna dalili ya safari kwa mfalme huyu. Tena ni safari ya siri na ya ghafla. Kikao kinaanza saa 4, nitatumia masaa mawili tu, alisema mfalme ambaye alionekana wazi kuwa hawezi kulipangua ambalo amelipanga. Upande wa Irene alikuwa anatoka polisi ambako alikuwa ameshaongea na polisi akiwaeleza kuwa Eric alikuwa akamfanyia fujo kwenye grocery usiku wa jana, hivyo anaomba asitolewe jela mpaka yeye aseme, na alikuwa ameshatoa kiasi fulani cha fedha ili kuwafanya wale polisi wakubali ombi lake. Lakini akiwa njiani anatembea kwa mguu kuelekea hospitali, akaungana na mume wake, akashangaa kuona magari matatu meusi ya kifahari yanampita kuelekea kule hospitali. Lakini gari la kwanza lilikuwa na Eric ndani yake, tena akiwa amevaa nguo nzuri sana za thamani kubwa, tofauti na alivyomzoea. Wakati Irene anashangaa, akatizama gari la pili, ndani yake alikuwepo Eric, naye amevaa nguo ambazo kiukweli hakuwahi kuziona kwa macho zaidi ya kuziona kwenye TV kwa thamani yake, huku pembeni yake wakionekana wasichana wazuri sana wenye kuvalia nguo nzuri za thamani ambazo hata mwana Irene hakuwahi kuota kuwa angezivaa siku moja. Na gari la tatu aliona wale jamaa waliokuja kumkamata wakionyesha kama ni kama vibaraka au wafanyakazi wa Eric wa na mabagia. Mungu wangu, balaa gani hili? Alipiga kelele mama Irene akikurupuka toka usingizini na kutizama nje, tayari jua lilishachomoza. Afadhali ilikuwa ndoto. Mungu wangu, niepushe na hili balaa, alisema mama Irene huku anachukua simu yake na kuitizama. Ilishatimia saa 1:30, akakurupuka kutoka kitandani na kutoka nje ya chumba kile cha wageni. Moja kwa moja akaingia chumbani kwao yeye na mume wake. Alikuta mume wake hayupo, ina maana tayari alishaondoka kuelekea mjini. Akaenda chumbani kwa Irene, nako alikuta mlango umefungwa. Akajua tayari na yeye ameshaondoka. Mama Irene akarudi chumbani kwake na kuanza kujiandaa haraka haraka. Lengo sio kuwahi kazini, maana walijiajiri wenyewe. Lengo ni kuwahi polisi, ambako hakutaka mume wake awai na kwenda kumtoa Eric ili yeye akavuruge mambo. Kisha akamtafuta Jafari na kumpa mwaliko wa nyumbani kwa lengo la kumkutanisha na Irene ili kuwafanya wawe wapenzi. Kama bado Irene hakumkubali kijana huyo. Wakati wa Irene anajiandaa tayari Dr. Simon na mwanae walikuwa wametumia gari la Irene, walikuwa wameshafika kwenye balozi za Mbogoland ambako hawakuwakuta wale polisi wa jana, waliwakuta wengine kabisa ambao waliwaeleza shida yao kuwa wanahitaji kuwaona wapelelezi wanaosimamia uchunguzi wa kuvunjwa na kuibiwa kwa makumbusho ya Mbogoland. Da, mmepishana nao sasa hivi, wametoka sasa hivi. Tena walikwenda kumpokea mgeni wao toka nchini kwao. Lakini nasikia mpaka saa 4 watakuwepo hapa. Maana wakitoka huko watakwenda kushughulikia swala la watu waliovunja na kuiba makumbusho. Hapo Irene akaulizia kama anaweza kumwona mmoja wa watuhumiwa aliyekamatwa kwa kosa la kuiba makumbusho. Mbona hakuna mtu aliyekamatwa kwa wizi wa makumbusho? Halafu hapa hakuna mahabusu. Hata wakiwakamata lazima watapeleka polisi ya kawaida tu, alifafanua yule polisi wa kitengo cha FFU, huku mwenzie akithibitisha kuwa anachosema mwenzie ni ukweli mtupu. Cha msingi nyie mje baadaye ili muonane na hao jamaa. Pengine kuna kituo cha polisi wamempeleka, alisema yule polisi mwingine. Wakati huo pia mama Eric naye alikuwa ameshamaliza kazi zake na Na sasa anajiandaa kuelekea kituo cha polisi wilaya ili akamuulizia mwanaye ambaye ni kweli hakuwa amemuona toka jana, akipanga akirudi ndio aweke nje bagia zake, sababu hakukuwa na mtu wa kumwachia. Maana wakati huo Patricia na shangazi, yani mama yake, walikuwa wanajiandaa kuondoka zao kurudi kijijini, muda wote wakiongea kwa kujilalamisha kwamba kitendo alichowafanyia Tausi sio kizuri, yani kuwafukuza pale nyumbani kwake, na pengine walijichelewesha makusudi, maana toka kumekucha wao wanafunga mizigo yao, ungedhania kuwa ilikuwa ni mingi. Tausi aliwasubiri sana wawili hawa, lakini hawakuwa na dalili ya kutoka nje. Ndipo alipoamua waache na kuwaeleza wakitoka waweke funguo chini ya futio la miguu au dekio lililopo chini ya mlango, kisha yeye akaondoka zake. Lakini ile anatoka tu akamwona Mama Irene naye anatoka na gari lake lile Toyota Wish. Hakujisumbua kumwomba lifti, maana ni jana usiku tu ametoka kumtolea maneno machafu. Lakini akamwona akisimamisha gari karibu na barabara. Hapo Mama Eric akajua kuwa jirani yake huyo ameamua kumaliza tofauti zao na sasa anampa lifti. Mama Eric akaongeza mwendo kuwahi kwenye gari. Unaenda wapi? Mama Irene aliuliza mara baada ya Mama Eric kulifikia gari. Na kwenda huko polisi, maana Eric ni kweli hajarudi toka jana, alisema Mama Eric kwa sauti ya upole huku anatabasamu. Oh, unakwenda polisi? Hebu kwanza nikupake poda ili hata polisi wakikuona wakuone wa maana kidogo, alisema Mama Irene huku anashuka toka kwenye gari. Nadhani Mama Eric hakuelewa Mama Irene anamaanisha nini, ila alipomwona anainama na kuzoa vumbi akajua lengo la mama huyu ambaye ni jirani yake. Hapo akajiwahi na kuziba uso wake, huku Mama Irene akimwagia vumbi jingi kichwani mwake. Na kwa taarifa yako, mguu huu safari ya kituo cha polisi. Nikifika huyo mwizi wako anaozea jela. Labda uwahi kwa uongo wako wa kichawi kwenda kumtoa, alisema Mama Irene, kisha akaingia kwenye gari lake na kuondoka zake, akimwacha jirani yake huyu anamshangaa. Ukweli baada ya kulia Mama Eric akajikuta anajitizama na kucheka, kisha akageuka na kurudi nyumbani kwake. Irene na baba yake hawakuwa na ujanja, wakaingia kwenye gari na kuondoka zao kwa lengo la kurudi tena baadaye ili wakutane na hao wapelelezi. Lakini mbona kama kuna utata kwenye hili swala, alisema baba Irene wakati wanaondoka kuelekea hospitali ambako hakuwa amemwona Mage toka alipomwacha jana. Yaani hata mimi nashindwa kuelewa, isijekuwa mama ameshirikiana na Jafari kumteka Eric, alisema Irene, na babake aliunga mkono kimoyomoyo, japo usoni alimlioza mwanae. Hapana Irene, mama yako hawezi kufikia hatua hiyo, ila kunaweza kuwa kuna jambo fulani tofauti na hilo, alisema Dr. Simoni. Kama lipi? Irene aliuliza huku anamtizama babake. Siwezi kusema ni lipi, lakini naona kama Eric hajakamatwa, ila hata sijui kwa nini na mawazo kama haya, alisema Dr. Simoni ambaye alionekana kama kuchanganywa na jambo hili. Sasa tutajuaje sehemu alipo Eric? Mbona simu yake imezimwa? Alisema Irene akionyesha kukata tamaa. Wakati huo walikuwa wanakaribia kufika hospitali. Sikia Irene, mimi na wazo. Twenzetu tukahakikishe polisi pale kama yupo au hayupo. Baada ya hapo tutasubiri tukutane na hao wapelelezi, alisema Dr. Simoni, na Irene akaunga mkono. Asante baba kwa kunijali na kumjali Eric, alisema Irene huku wanageuza gari kuelekea polisi wilaya. Naam, mama Irene akiwa amesuhuzika roho yake baada ya kumchafua mama Eric, akaendesha gari mbio mbio kumwahi mume wake asije kumtoa Eric kule kituoni. Na wakati huo huo akaona simu yake inaita. Alipotizama alikuwa ni nesi aliyemwachia kazi ya kumwangalia Mage kule hospitali. Kwanza alitaka asiipokee, lakini akaona bora asimamishe gari pembeni ya barabara kisha aongee na nesi, pengine kuna jambo muhimu. Mama Irene alisimamisha gari madukani karibu na barabara kuu, kisha akapokea simu. Lakini kabla hata hajasema hello, akaona magari mawili mazuri ya kifahari meusi yanayotaka kufanana na aliyoyaota yakiingia kwenye ile barabara ya vumbi ya mtaani kwao.
na kuelekea kule alikotoka yeye. Akabaki anashangaa bila kujali simu yake iliyokuwa inasikika sauti ya nesi akiita halo, halo mama dokta. Mama Irene au mke wa Dr. Simoni aliyasindikiza kwa macho yale magari mpaka alipotokomea upande wa mtaani kwao. Mbona haya magari yamenishtua moyo wangu, aliwaza Mama Irene ambaye bado hakuikumbuka ile simu mkononi mwake. Au kwa sababu niliota ile ndoto mbaya, aliwaza Mama Irene akiita ndoto mbaya kuona amemwona jirani yake Mairiki akiwa amepanda gari na mwanae. Hapo Mama Irene akacheka kidogo na kuitizama simu yake mkononi. Akaona imeshakatwa, ile anataka kupiga, akasikia inaita tena. Alikuwa ni yule nesi anapiga tena. Huyu naye ana nini? Alisema Mama Irene akionekana kuchukizwa na ile simu kwamba inaleta usumbufu. Ukweli ni kwamba nesi aliyepewa jukumu la kumwangalia Mage alishtushwa sana na Mage ambaye licha ya kuweseka kuomba Irene amwachie mpenzi wake mtoto wa mfalme, akidai yeye Irene ni mzuri, atapata mwanaume mwingine mzuri na tajiri. Mage hakuishia hapo, maana hata alipoamka aliendelea na maneno hayo hayo. Nesi, naomba mwambie shangazi Eric hamfai Irene. Kwanza ana wanawake wengi, halafu sio hadhi yake. Isitoshe hata mimi alinitongoza nikamkataa. Mwanzo nesi aliona kama vile Mage amechanganyikiwa na kuamua kumchoma sindano ya usingizi. Lakini hata alipoamka asubuhi hii, Mage ameanza kuomba kuondoka pale hospitali awai nyumbani kwa madai anataka kuongea na Eric, huku akidai pochi yake. Ndipo nesi huyu alipoamua kumpima akili na kugundua kuwa Mage alikuwa na akili zake timamu, kwa hiyo anachokiongea anakifahamu. Hivyo nesi akaamua kumpigia bosi wake huyu, yani Mama Irene, ili kumweleza kinachotokea hospitali. Ukichukulia mpaka muda huo sio Mama Irene wala Dr. Simoni au Irene mwenyewe alifika pale hospitali asubuhi ile. Dada, kwani leo hii ya mji? Nesi yule aliuliza mara baada ya kusalimia na madokta aliyepokea simu. Nipo njiani naelekea polisi. Vipi, kwani kuna shida? Mama dokta aliuliza kwa sauti ya tahadhari, maana alikumbuka kuwa kuna mgonjwa alimwacha jana. Ingekuwa vizuri ungekuja kwanza huko hospitali, maana simuelewi Mage, alisema nesi kwa msitizo. Ana nini? Mama Irene aliuliza kwa mshtuko. Yaani hata simuelewi anachoongea. Ni vyema ungekuja mwenyewe kumsikiliza, alisema yule nesi akionyesha kuwa kuna umuhimu wa Mama Irene kwenda pale hospitali. Kwani amezidiwa? Mama Irene akauliza tena akianza kudharau maneno ya nesi. Dada, hapana, ila ungekuja kumsikiliza kwanza, alisitiza yule nesi, lakini ilikuwa kama kumpigia mbuzi gitaa. Bwana mwache apambane na hali yake, wacha kwanza nihangaikie mambo ya msingi, alisema Mama Irene na kukata simu. Hapo nesi akaonekana kumshangaa Mama Irene kwa kile alichomfanyia cha kumdharau au kudharau kile alichomwambia. Kama wanaona haya ni ya kijinga, basi wacha na mimi nitulie, alijisemea yule nesi, naye alikuwa anasubiri abadilishiwe zamu yake. Naam, wakati haya yanaendelea huko mjini na kwa mambo yalikuwa tofauti kidogo, gari moja la wapelelezi toka Mbogolendi lilionekana likisimama mbele ya jengo kubwa lililoandikwa TRA. Wakashuka wapelelezi wawili na kuingia ndani wakielekea kwa mkurugenzi mkuu wa TRA mkoa wa Ruvuma, ambako walijitambulisha na kueleza shida yao kuwa wanaomba kuzitambua namba za gari kwa lengo la kumjua mmiliki wake, sababu gari hili linashutumiwa katika wizi wa makumbusho ya Mbogolendi. Kama ujuavyo tena, kwa mtu toka nje tena kwenye nchi tajiri. Hapo mkurugenzi aliagiza wale jamaa wapewe ushirikiano mkubwa sana, na ikawa hivyo. Zoezi lilitumia dakika 10 tu, tayari jina la Jafari likiwa kwenye kioo cha kompyuta. Ni baada ya kuingiza namba za gari ikaonyesha kuanzia jina la mmiliki ambaye ni Jafari, likiambatana na aina ya gari, tarehe iliyosajiliwa, uzito, rangi ya gari na kila kitu kama inavyoonyesha kwenye kadi ya gari. Hapo wapelelezi hawakuwa na muda, wakaondoka mpaka kituo cha polisi wilaya ambako walikutana na OCD na kuomba askari kadhaa kwa lengo la kwenda kumtafuta na kumkamata Jafari. Bahati nzuri OCD akawaeleza kuwa huyo kijana anafahamika na ni kazi rahisi kumkamata. Dakika chache baadaye magari matatu yaliondoka pale kituoni kuelekea nyumbani kwa Jafari, mtaa wa Majengo, huku magari mawili ya polisi yenye askari 6 kila mmoja, likiwa mbele na moja nyuma, huku gari la wapelelezi likiwa katikati na wapelelezi wawili, kwani mmoja kati ya hawa watatu waliobakia hapa Songea alikuwa ameungana na msafara wa mfalme kuelekea Seed Farm kwa Mabagia. Naam, Mama Eric alikwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake na kuingia ndani akiwakuta akina shangazi ndio kwanza walikuwa wametulia kwenye makochi wanaangalia TV ambayo ilikuwa inaonyesha perika perika za maandalizi ya vikao vya siku ya kumtangaza mtoto wa mfalme au mrithi wa mfalme huko Mbogolendi, kama vile hawakuwa na safari ya kwenda kijijini kwao kama alivyoambiwa na mwenyeji wao, yani Mama Eric. Ina maana mimi nimeondoka tu na nyie mmekaa tena? Mama Eric aliuliza huku amepitiliza chumbani kwake kwenda kujiandaa kwenda kuoga, maana hakuwa na ujanja, maana nywele zake zilikuwa zimejaa mchanga na vumbi la kutosha. Akina shangazi wakatoa macho kama amefumaniwa, walitizama chini mpaka Mama Eric alipoingia chumbani kwake, kisha wakatizamana akiwa hawajui wafanye nini. Kule chumbani Mama Eric hakukaa sana, akatoka na kwenda bafuni akiwa amevaa nguo zile zile alizokuwa amezivaa zaidi. Alikuwa amebeba taulo na soap dish, yani cha kuwekea sabuni. Akaingia navyo bafuni akiwakuta akina shangazi wametizama chini. Alipopotelea bafuni na wao wakatizamana tena na kutabasamu, huku akisubiri sekunde chache wakasikia maji yakimwagika huko bafuni. Hapo ndipo akacheka chini chini na kuzungumza kwa kunong'ona, haondoki mtu hapa mpaka tuhakikishe mwanaye amefungwa, alisema Patricia huku wakigonganisha mikono kimya kimya. Nani aondoke? Halafu tutasimulia nini huko kijijini? Tena naombea na yeye akienda huko mjini akamatwe, alisema shangazi, huku Patricia akiinuka na kuanza kutembea akitanua mikono na miguu akielekea kwenye korido. Kumbe na nyie mmekaa, sijui amekutwa na nini kule kichwani, vumbi kama kindele, alisema Patricia. Na wakati huo huo wakasikia mungurumo wa magari yakija na kusimama nje ya nyumba ile ya Mabagia. Patricia akapitiliza moja kwa moja nje kuangalia hayo magari, ni kweli alikuja kwa Tausi au yalikuwa yanapita. Wakati huo shangazi akitega masikio kama antena ya redio ya mkulima ile ya zamani, kusikia kama kweli magari yale yamekuja kwenye nyumba hii ambayo sidhani kama aliwahi kutembelewa na gari kwa miaka hivi karibuni, labda zama za Bichi Haule. Ni kweli Patricia aliona gari mbili nyeusi zikiwa zimesimama mbele ya nyumba ya Mabagia. Wakashuka watu sita waliovalia suti nyeusi waliokuwepo kwenye gari la mbele, na mmoja wao akaenda kufungua gari la nyuma, huku wale watano waliobakia wakisimama karibu na mlango. Kisha akashuka mtu mmoja aliyevalia vazi la kipekee tofauti na wale wengine. Alionekana wazi kuwa ni bosi na tajiri mkubwa. Ile Patricia kuiona ile sura ya mtu yule ambaye aliposhuka tu wale waliovalia suti nyeusi walimzunguka na kuanza kuongoza kwenye mlango wa nyumba ya Bi Tausi. Ukweli ni nusu Patricia azimie kwa mshtuko. Amekuja tena, alinong'ona Patricia huku akimkodolea macho mtu huyu ambaye alimwona miaka mingi iliyopita kule nyumbani kwao Kimoro kabla hawajauza, akija kumuulizia Tausi ambaye alikuwa ameshatoroka. Ewe mfalme, hapa ndipo anapoishi mama yule wa kijana, alisema mmoja wa wapelelezi kati ya wale watatu waliobakia Songea, akiwa ametengana na wenzake waliokwenda kuhangaikia swala la wizi wa makumbusho, huku akiinamisha kichwa kwa heshima mbele ya mfalme Eugene wa pili ambaye alimtizama Patricia kwa sekunde chache na kusema, huyu sio Tausi. Hapo Patricia akahisi kitu kama haja kubwa na ndogo zinambana kwa pamoja, huku mfalme akianza kufanya kama anavuta harufu fulani. Wakati huo tayari shangazi alishasikia maongezi hayo na kujikongoja haraka kutoka nje ili asikie na atizame kwa macho. Tausi yupo wapi? Mfalme Eugene aliuliza akimkazia macho Patricia. Tausi? Tausi ndio nani? Hapa hakuna Tausi, alisema Patricia. Wakati huo shangazi anatokeza mlangoni na kushtuka vibaya sana baada ya kumuona huyu mtu aliyekuwa anamfahamu kwa jina la kijana. Hapo mfalme akatabasamu. Sijui mnamuita nani, ila mimi namjua kama Tausi, na nimesikia harufu ya kitu kizuri alichopenda kunipikia mara kwa mara. Nimesikia harufu ya chakula kizuri na kitamu toka kwake. Anaishi hapa, alisema mfalme kwa namna fulani ya upole. Tausi ndio nani? Au anamzungumzia Maeriki?
Si amekwenda kwa mume wake? Alisema shangazi kwa sauti ya chini kama ya Patricia. Ni kwamba alisikia jinsi Patricia alivyokuwa anaongea. Ukweli maneno hayo yalionekana kumshtua Mfalme Eugene, tena sio yeye peke yake, na wale watu aliokuwa nao wakitizamana. Hapo mfalme akaingiwa na sura ya unyonge na kutizama chini akiwa mwenye huzuni ya wazi kabisa. Kisha bila kusema neno akageuka na kuanza kurudi kwenye gari, lakini kabla hajapiga hatua hata mbili, mara akasikia, "Pati, mnamzungumzia Tausi upi?" Hey guys. Sauti hiyo japo ilibadilika kidogo, lakini ilipenya kwenye masikio ya Mfalme Eugene wa pili na kwenda kutambuliwa kwenye ubongo wake, ikimletea picha ya Tausi wake muuza bagia. Hapo mfalme akageuka haraka, na wakati huo Tausi au mabagia alikuwa ndio anatokeza mlangoni akiwa amevaa kanga moja tena iliyoloa kwa maji na povu la sabuni ambalo lilitapakaa kuanzia kichwani kasoro usoni tu, ambao ni kama Tausi alinawa kabla ya kutoka nje. Unajua ilikuwaje guys? Ni kwamba Tausi akiwa bafuni ameshajimwagia maji mwili mzima na kuanza kujiweka sabuni kichwani kuondoa vumbi la mchanga lilomwagiwa na Irene. Akasikia mungurumo magari yakija pale kwake, akajua kwa pengine ni polisi wanakuja kumueleza juu ya kukamatwa kwa mwanae. Hivyo akaacha kuoga na kusikiliza zaidi. Kama ni hao polisi basi awai akaongee nao na kuwaeleza ukweli kuhusu bangili. Lakini Tausi akasikia maongezi, lakini kwa sauti ya chini sana. Akajua ni sababu ya mlango uliokuwa umefungwa. Hivyo akafungua kidogo ili aruhusu sauti imfikie. Ile anafungua na kuchungulia, akamwona shangazi yake anatoka pale sebuleni na kuelekea nje, ikionyesha kuwa Patricia ndiye anaongea na hao watu waliokuja na magari. Hivyo Tausi akasubiri shangazi atoke nje na yeye akanaa uso peke yake. Kisha pasipo kujali maji ya mwilini wala povu la kichwani, akajifunga na kanga kutoka nje ya bafu kwa kunyata mpaka karibu na korido, akajibanza na kuanza kusikiliza maongezi yale, na sasa aliweza kuyasikia kwa wazi kabisa. Japo waongeaji walikuwa wanajitahidi kuongea kwa sauti ya chini kama vile hawakutaka yeye asikie. Tausi ndio nani? Au namzungumzia Maerike? Si amekwenda kwa mume wake? Tausi alimsikia shangazi yake akisema kwa sauti ya chini. Hapo Tausi akajua kuwa kuna jambo linaharibika, maana alikuwa anawajua vizuri kabisa ndugu zake hawa wawili kwamba hawakuwahi kufanya jambo jema juu yake. Ndipo alipojitokeza na kusahau kuwa alikuwa katika hali gani na kuuliza, "Pati, mnamzungumzia Tausi upi?" Huku anajitokeza pale mlangoni na kuwachungulia waliokuwa wanamzungumzia. Hapo akaona watu kama sita waliovalia suti nyeusi wakiwa wamemzunguka mtu mmoja aliyevalia tofauti na wenzake, akisimama na kugeuka nyuma, kisha wakatizama kwa sekunde kadhaa, huku kila mmoja akiwa kama anamshangaa mwenzake. Akina Patricia na shangazi wakikunja midomo kwa pembeni, wakionyesha kubeza kitendo kile. "Kijana, ni wewe au ni macho yangu?" Tausi aliuliza kwa mshangao, huku akimtazama Mfalme Eugene ambaye yeye alikuwa anamjua kwa jina la mwenye kijana, huku Eugene mwenyewe akikosa utulivu na kumsogelea Tausi. Alikuwa amesimama mlangoni huku akinyoosha mikono kwa kutanua, akiashiria anahitaji kumkumbatia Tausi pasipo kujali hali aliyokuwa nayo, yani ile kulowa na maji na sabuni. Kitendo kile sio kuwashangaza tu watu waliokuwa mahali pale, pia kiliwachukiza kina Patricia na shangazi ambao walitoa macho ya hasira, ni kama walitamani kumzuia au wamuone mmoja wao akikataa kumkumbatia mwenzie. Lakini ndiyo kwanza wakamwona Tausi akichomoka mbio mbio kumfuata Eugene na kumrukia kifuani. Guys, yani ilikuwa ni raha fulani ambayo nashindwa hata kuielezea. Eugene alimdaka juu juu na kumkumbatia kwa nguvu, huku Tausi akipiga kelele, "Kijana!" Hakika ile sauti ilisikika mbali kidogo, yani ile sauti kubwa kabisa ambayo Tausi aliongea. Si unajua tena mtu ambaye umekaa siku nyingi hujamuona na umemisi kweli kweli, kuna vitu ambavyo umevipitia, yani mateso, kunyanyaswa na nini, lakini mwisho wa siku unamuona yule ambaye alikuwa ni msaada wako, ambaye ni tulizo la moyo wako. Ndio ilivyokuwa kwa Tausi. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 14. Tukutane hapo kesho katika mwendelezo wa sehemu hii ya 14 ambayo itakuwa ni sehemu ya 15. Asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kunichagua mimi binti Trish. Asante kwa support yako. Tukutane hapo kesho tujue je, Itakuwaje hawa wawili, yani mfalme na malkia aliyepotea, wameshakutana? Guys, sijui nini kitatokea, lakini tukutane hapo kesho katika mwendelezo wa sehemu ya 15. Asante sana, love you so much.